Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akifanya ufunguzi wa kongamano la kitaifa la nishati safi ya kupikia. Kupitia ufunguzi wa kongamano hilo, Rais Samia Suluhu Hassan amesema.
Gharama ambayo imenisikitisha zaidi ni hii ya maendeleo ya jamii, ambapo watoto wetu hawa waliosemwa hapa, Julia na mwenziwe, kwa sababu ya kazi za nyumbani wanashindwa kufanya mengine, wanashindwa kufanya maendeleo yao shuleni kwa sababu ya shughuli zilizowalazimu nyumbani. Lakini tumemsikia mwalimu kwenye film akisema kwamba watoto wanashindwa kufanya kazi zao za nyumbani, homework zao, kwa sababu hakuna umeme, kwa sababu wanafanya kazi nyingi za nyumbani, wanakwenda kwenye kuni, wakirudi wamechoka, wanashindwa kuendelea vyema na masomo yao. Bado ni watoto hao wenye hamu ya kuwa mapilot, wenye hamu ya kuwa vovote vile walivyokuwa wanataka, madaktari, walimu, wawe Samia, wawe vyovyote vile, lakini matamanio yao, utashi wao unakatwa na kitu kidogo, nishati ya kupikia. Kwa hiyo kuna gharama kubwa. Kwa hiyo wataalamu wetu wamesema hapa na tumesikia kupitia filamu pia iliyoonyeshwa hapa, na tumesikia jopo la wataalamu wametueleza madhara ya matumizi ya nishati hiyo ambayo sio safi kwa kupikia. Madhara hayo ni makubwa sana kwa binadamu na imekuwa ni chanzo cha magonjwa yanayohusiana na mfumo wa upumuaji, ambapo Dr. Chale ametueleza hapa wagonjwa wanaokutana nao na jinsi tunavyopoteza watu Tanzania kila mwaka. Lakini lilizungumzwa suala la kimazingira kwamba tatizo tunalopigia kelele sasa Dar es Salaam kwa mfano, mgao wa maji, upungufu wa maji, ni swala la kimazingira lililosababishwa na ukataji wa miti kutafuta nishati ya kupikia. Na swala hili limesemwa muda mrefu, na katika mikoa ambayo iko kwenye orodha ya mikoa inayokata misitu kwa wingi kwa ajili ya mkaa ni mkoa wa Pwani. Na mkoa wa Pwani ndiko kwenye mto Ruvu ambao unasababisha upungufu au uharibifu wa mto na kupunguza flow ya maji kwenye mitambo ile chakata maji kuleta kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini gharama nyingine kubwa ambayo wataalamu wamesema gharama kadhaa, hii moja kubwa, miti hii tunayoikata ndiyo kwa sasa hivi inayotusaidia kubeba mzigo wa hewa ukaa, carbon dioxide, ambayo inazalishwa na viwanda na sisi wanadamu tunatoa pia. Miti hii ndio inasaidia kubeba, lakini miti hii ndio inatuzalishia hewa tunayovuta. Sasa tunapoikata, sijui uhai wetu uko wapi. Ni gharama nyingine ya maradhi ya kupumua aliyosema Dr. Chale. Kwa hiyo kuna gharama nyingi sana